Tupo robo ya mwaka 2024. Kuna baadhi ya watu wameshaanza kukamilisha ndoto zao. Wanasema hivi ni ndoto ya wanawake wengi kuolewa? Asilimia nyingi.
Angalia usije ukashambulia.
Sinaongea in general sasa. Kwani kuna ubaya gani? Ni kweli si kweli?
Inawezekana.
Inawezekana.
Kwani nyie ndoto ya wanaume wengi sio kuoa?
Kuwa na familia.
Kwani okay.
That is. Wanaume wengi jamani, kama wengine nitakuwa tofauti mnisamehe. Wengi tuna ndoto za kuwa na familia.
Lakini sio kuoa.
Ndio maana tunaweza kuwa comfortable. Yaani ingekuwa hamna tungekuwa comfortable kuchukua mtoto wa mtu unakaa naye tu, unazaa naye, unaishi naye. Tupo comfortable sana kwenye hilo. Ila ukiwaambia ndoa, mtu uko tayari kuzaa, ila kwa ndoa, anza dash dash. So mfanyabiashara huyu anaitwa Niffer amefunga ndoa bana siku ya jana, na imekuwa ni siku nzuri sana kwake kwa sababu nami yeah, I think yuko DUBAI, amefungia DUBAI.
Hivi yuko DUBAI huyo? Amefungia ndoa DUBAI.
Yeah.
Mambo hayo.
Uzuri bwana Waislamu napenda bwana ni shap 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 tumemaliza.
Mashallah Niffer.
Big shout out kwa Seven Hills. Hii hapa ni wine nzuri sana kwa sasa unaweza ukaipata. Yes, ipo katika aina tatu. Kuna hii natural sweet red, lakini pia kuna hii hapa inaitwa natural sweet white, na nyingine pia ipo iko kwenye ujazo wa 750 mils.
White.
What mils nini? Inaitwa mils ndio?
Meals, yeah.
Mils, lakini pia alcohol yake ni 8.5. So sio kitu ambacho kitakufanya ulewe kivile. Yes, kwa ni muhimu sana kupata kitu kama hiki, kitakusaidia kwenye digestion na mambo mengine kama hayo. So mchongo mzima uko hivyo, lakini pia tuko na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari. Unaweza kuagiza gari yako sasa kupitia Mtashi Motors, bila kuwasahau Webline Computers ambao kama unavyoona hapo, wao jukumu lao ni kuhakikisha kwamba tunapata vifaa vizuri vya kompyuta, laptop na vitu vingine vyote. Naitwa Ricky by the way, niko na Sarafina Jerry.
I'm here, I'm here. I hear you, I hear you.
Okay.
Hongera sana kwa Niffer bana.
Nilikuwa na juzi nalalamika. Jamani, mimi mbona sita nyumbani hakujui? Ejigo mimi na nini na nini. Haya mwenzako hapa kaolewa. Wewe ulikuwa unalalamika juzi. Nalalamikia shemeji, oh.
Are you okay?
Mimi ejigo na nini na nini.
Na, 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 na. Hapana. Hapana, sijalalamika chochote.
Utaki kuolewa? Utaki kuolewa? Sema kweli. Utaki kuolewa?
Ah, na, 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 na.
Utaki kuolewa?
Hauwezi kusema hutaki. Hamna mtu anayejua future, unajua. Sasa
Wewe kuna wanawake mbona kwamba mimi sina mpango wa kuolewa.
hamna, yani watu wa hivyo kuna historia imemfanya awe hivyo.
Sasa wewe historia yako inasemaje? Uolewe
Ah, mimi niko sawa. Niko sawa, babe. Let's get married.
yupo sasa hivi? Si juzi tu kasema ana maana mtu jamani.
Yeah.
Au katuzo kamekupa nani leo?
Mwambie nani?
Kamekupa mu baba.
Hapana. Mu baba sio vitu vyangu hivyo.
So jana kupitia ukurasa wake wa Instagram Niffer alishare video mbalimbali of course za mahaba zaidi na kusema kwamba akimshukuru mpenzi wake ambaye mimi namfahamu kwa jina la OG Phones and Accessories. Sijuagi jamaa jina lake, huwezi amini.
Ndio kila mtu amjue hivyo.
Wanamjua kama OG, umeelewa? Lakini pia ameshare video na nini na nini, najua wana of course, yani kwa wale mayatima wa kimahaba kazi wanayo.
Siku hizi kuna mahaba according to her ex.
Mwenyewe anamuita mume wangu, umeelewa? Mume wangu.
Nimeona comment ya Dida bana, nimejisikia vibaya sana.
Kuna video moja ameiweka hapa kia Mungu. Kama wewe ni yatima wa mapenzi, unaweza ukatukana sana.
Hiyo ya mume wangu hiyo. Asa ndio hiyo video nimeona comment ya Dida. Si hiyo mume wangu imeniingia kichwani yani, mtoto. Mtoto maajuza unatutesa mtoto.
Na kweli anasema hapa hii inaitwa rusha roho mpaka maajuza, si tutafute uvungu, utafute uvungu wetu. Hii mume wangu imeniingia kichwani sana, hongereni sana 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 sana. Of course vijana, unajua bwana, maisha ya mahusiano ya vijana sisi mpaka ukaona mtu amefika stage ya kufunga ndoa basi lazima umpongeze kwa sababu si wote.
Umeona Juma Lokole anasemaje? Niffer simuamini, unaweza ukakuta ni tangazo la mashera.
Sema afu nyie.
Nini sasa?
Lakini hamna, atakuwa ni mtu ajabu kwa unajua Niffer kajiwekea kwenye status fulani hivi ya kuaminika, yani kisha
No, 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 lakini Ricky, in real sense, ndoa ikafungiwe DUBAI, we ndugu zao wako huku. In real sense. No, anything can happen, lakini tunajaribu tu kujiuliza.
No. Ndoa ina mashahidi wachache sana. Unaelewa?
Okay.
Ndoa haswa ya Kiislamu. Hivi lanka itaka na watu wangapi wawepo? Watatu.
Ajui huyo. Toto mdogo huyo.
Anataka Sheikh? Mashahidi wawili.
Imeisha hiyo.
Ha, sasa inawezekana ikawa hivyo.
Okay, inaweza ikawa ni ndoa kweli, inaweza ikawa ni tangazo, na yote heri tu. Kikubwa
Kwa sababu nimeona pia na hapa na Posti nyingine akiwa sehemu anamsifia kwamba amempa pete ambayo alikuwa na ananiliu, ana nina ndoto yake toka siku ya kwanza anaonana na nini, wakiwa wanaipima hapa. Inawezekana pia anything is possible.
Safi, lakini tu stick hapo kwenye kuwapa tu hongera. Hayo mengine yatakuja one thing at time. So, hongera. What?
Kuna interview moja Niffer alishawahi kusema, akasema kwamba sina nini wanaume, sina chezea na nini na nini na nini. Unajua alikuwa na blame sana wanaume. Umeelewa? Ni mtu ambaye alikuwa na kiu ya ndoa.
Lakini unajua mimi ndo ninachokwambia kwamba kuna interview ukimfanyia, kwa mfano tuseme, okay, nisiseme diva italeta maana nyingine. Tufanye ukimfanyia labda nani kwa haraka haraka, Zuchu. Ukimfanyia interview kipindi ambacho aliandika I'm single, majibu atakayokupa ni tofauti na yale ambayo Diamond atakuwa kamwomba msamaha wako kwenye mapenzi. Kwa maana ya hapa na uwezo mkubwa sana wa kuyakandia mapenzi, hapa na uwezo mkubwa sana wa kuyasifia mapenzi. So inategemeana na situation aliyokuwa nayo kipindi ambacho alikuwa anafanya hiyo interview. Je, alikuwa in love? Alitoka kuumizwa? Au alikuwa tu single and happy?
Okay.
So inategemea na majibu ya mtu ya kwenye interview, inategemea. Sisi tunafanya interview na watu, tunajua ambavyo huwa inakuwa. Mtu akiwa na situation fulani anachokizungumza, akiwa na situation fulani anachokizungumza.
Kama wewe tu.
Mimi hapana, mimi I'm good.
Najuaga.
I'm very good.
Sasa hivi kwenye happy relationship na mimi shemeji, kuna vitu viwili.
Nope.
Either yule jamaa sasa hivi ameanza kupa nyota kwa sababu ya tuzo, au umepata mbaba mwingine kwenye tuzo. Nakujua.
Mi kwenye tuzo nilikuwa na rafiki zangu niloenda nao muda wote, hata sikutoka hata muda kusema nime
Kwani kuna ubaya gani? Simu si zipo.
simu. Sasa hiyo namba nimetoa saa ngapi?
Kwa rafiki zako kuna kubana kila sehemu. Walikuwa nakubana.
Asa walikuwa wananibana, nilikuwa nao kwa sababu ile tuzo ilikuwa kila nikitembea lazima iwe pembeni yangu, na nilikuwa siibebi mimi.
Sasa unataka marafiki zako waje kutoa ushahidi, waje kutoa
For the record, Roger alikuwa pembeni anaibeba na Daimelda alikuwa pembeni.
Roja mastori. Roja mastori.
No, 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 Roger rafiki yangu. Roger 8.
Roja. Hakuna matata. So ndo hivyo bwana, imekuwa ni siku nzuri sana kwa Niffer jana, na of course jamaa hawajakaa naye muda mrefu sana.
Kama miezi miwili wamepitisha.
Watu wanamsifia, wanasema kwamba haujachagua kuchezewa kwa sababu mwingine ange buy by time na nini. Yani umepata mwanaume, ume stick to that point and then hivi na hivi na hivi mambo yamekuwa fresh, umemaliza.
Alafu pia wengine wanamsifia kwamba Ramadhan kipindi hiki na umeamua kuifanya iwe halal, safi kabisa. Yaani mkihalalisha inakuwa raha kuliko mnafanya kama kuzini.
Inabidi na mimi nifanye mchakato jamani.
Oi, si imebaki kidogo tu, malizia. Malizia Sheikh. Hapo kwenye kumaliza ndo utata.
So utata. Unajua, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anatupa motisha vijana kufanya kazi sana. Kwa hiyo sometimes kwenye kufanya kazi tunakuwa tuko busy, tutasahau mengine.
Okay, sijajua kama umehamia upande wa kazi. Okay, that's bad.
Kwa hiyo bwana, inawezekana ikafanyika, lakini tunajaribu kumaliza vimeo vya kazi hivi.
Speaking of kazi, Niffer na OG wanafanya kazi sana na wameoana.
Lakini kazi yao ni moja.
Na wameoana.
Mimi mwanamke wangu anafanya kazi nyingine ambayo ni tofauti.
Mbona huwa mnakutana kwenye hizo hizo kazi? Ah bana we, oa bana we.
Sasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Oa bana. Lanka unasemaje?
Miaka mitatu ya rais,
Tutapata tabosi mwingine wa kusemelea au wewe unasemaje?
miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais inabidi tufanye kazi. Fanya kazi.
Haya, mambo ya faragha si hatuyajui bana.
Kuoa kupo.
Mkiamua mtatuambia, si tupa.
Kuoa kupo.
Oya, ile koti jeupe ni tuzo na harusi ya Ricky.
Mimi naitwa, achana na huyu mtu bana.
Tuzo na harusi ya Ricky.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jedi, tukiwa napewa nguvu za kutosha na Seven Hills. Hii hapa nikimaliza hapa naomba tu kidogo nipige hii kitu kwa sababu nimetoka kula mihogo.
Ya kuweka hapo ya tangazo nyingine ipo?
Nimetoka kula mihogo. Kwani kuna ubaya gani?
Kwa sababu huwezi ukaweka nusu nusu.
Unajua?
Unajua hii unaiona hapo haionyeshi kwa sababu imejaa mpaka juu.
Imejaa.
Ukiitoa itaonekana iko nusu.
Bana, haina noma. Bye bye.